Unaangalia JKU Habari Zanzibar.
TV, tukiwa tupo katika maeneo ya viwanja vya Dole hapa Nane Nane ambayo hufanyika kila mwaka katika maeneo haya. Tumeweza kuona wananchi mbalimbali wakitumia fursa ya kufika katika maonyesho haya ya Nane Nane ili kuweza kujifunza. Na leo hii tumeweza kutembelewa na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo juu ya namna gani taasisi mbalimbali zimeweza kujipanga juu ya maandalizi haya ili wananchi waweze kuitumia fursa hii ipasavyo, hasa katika kuja kupata bidhaa na huduma mbalimbali ambazo zinapatikana katika maonyesho haya ya 10 ya kilimo. Tuende kumsikiliza Mheshimiwa Waziri akitueleza ni namna gani Wizara ya Kilimo imejipanga na maonyesho haya na kuweza kuwafaidisha wananchi kwa namna moja ama nyingine.
Serikali kupitia Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Mali Asili na Mifugo imeweka mkakati madhubuti wa kuendeleza sekta ya kilimo kwa lengo la kuhakikisha upatikanaji wa chakula cha kutosha, kuongeza thamani ya mazao, kuimarisha kilimo cha umwagiliaji, kukuza uzalishaji wa mazao ya mboga, matunda, viungo, mazao ya mizizi pamoja na kuendeleza sekta ya mifugo na usimamizi endelevu wa rasilimali za mali asili. Ndugu waandishi na ndugu wananchi, jitihada hizi zinalenga kupunguza utegemezi wa chakula kutoka nje, kuongeza kipato cha wananchi na kuimarisha uchumi wa Zanzibar kupitia kilimo chenye tija na ubunifu. Tunaamini kwamba maonyesho ya kilimo Nane Nane 2026 yatashuhudia ongezeko kubwa zaidi la washiriki na wageni ukilinganisha na mwaka uliopita ambapo washiriki 340 watashiriki. Ongezeko hili linatarajiwa kutoa fursa za kipekee kwa wakulima wadogo, wakati na wakubwa, wawekezaji wa ndani na nje ya nchi, taasisi za kifedha pamoja na wadau wa maendeleo kukutana, kubadilishana uzoefu, kujifunza teknolojia na mbinu bora za kilimo na kujenga ushirikiano wa biashara na uwekezaji utakaokuza sekta ya kilimo. Hivyo, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo inawakaribisha na kuwahimiza wadau wote kushiriki kikamilifu katika maonyesho ya kilimo Nane Nane 2026. Ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, napenda kutoa shukurani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuendelea kuipa kipaumbele sekta ya kilimo kama muhimili muhimu wa uchumi wa nchi yetu. Vile vile nawashukuru wadau wote walioshirikiana na serikali katika maandalizi muhimu ya maonyesho haya ya kitaifa ya Nane Nane katika mwaka wa 2026. Nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wote waliochangia kwa hali na mali kuweza kufanikisha maonyesho haya ambayo yanatarajiwa kuanza rasmi tarehe mosi Agosti mwaka huu 2026. Aidha, kipekee niwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kukubali kuwa nasi leo, na ni imani yangu kwamba mtaendelea kuwa nasi kuanzia sasa hadi tutakapokamilisha maonyesho yetu tarehe 16 mwezi wa 8, ili wananchi sasa watambue mchango muhimu na mkubwa unaotokana na sekta ya kilimo. Kama tunavyoelewa, kilimo kinachangia kwa kiasi kikubwa ustawi wa maisha ya wananchi wote. Bila kilimo hakuna maisha. Kauli mbiu yetu ibaki kuwa mwongozo wetu. Vijana na wanawake ni chachu ya maendeleo ya sekta ya kilimo. Tunawaomba, tunawahamasisha wa vijana na wanawake kwa ujumla washiriki kuimarisha Kilimo chetu, washiriki kwenye ufugaji, washiriki kwenye kilimo cha umwagiliaji, washiriki kwenye kilimo cha mboga, ili kuweza kupunguza ukasi wa maisha, lakini kuhakikisha upatikanaji wa chakula bora na lishe.
Mtazamaji, tumeweza kumsikia Mheshimiwa Waziri akieleza juu ya maandalizi ya maonyesho haya kwa ujumla yake. Lakini je, kwa upande wa Jeshi la Kujenga Uchumi ambao wamekuwa wadau wakubwa katika maonyesho haya, kwa upande wao wamejiandaa nini? Hebu tuende tukamsikilize mratibu na msimamizi wa maonyesho haya hasa katika mabanda haya ya Jeshi la Kujenga Uchumi akitueleza kwa kina ni namna gani Jeshi la Kujenga Uchumi linaenda kuwanufaisha wananchi kupitia bidhaa na huduma ambazo Jeshi la Kujenga Uchumi wanazitoa.
Kwa jina naitwa Luteni Kanali Ramadhan Ali Hassan, ni msaidizi wa idara ya uchumi na uzalishaji ya JKU, lakini pia ni mratibu wa maonesho katika eneo la Jeshi la Kujenga Uchumi. Maonesho ya mara hii tumesema tuyabadilishe kwa sababu yamejikita, tunakwenda kulingana na vile ambavyo Wizara ya Kilimo inataka. Wanasema kwamba tunakwenda na wanawake zaidi pamoja na vijana. Vijana na wanawake ni chachu ya maendeleo ya sekta ya kilimo. Tunakwenda hapo. Kwa hiyo hata na sisi tunakwenda pale pale ambapo Wizara ya Kilimo imesema vijana na wanawake ni chachu katika sekta hii ya kilimo. JKU ni miongoni mwa wale ambao tunashiriki katika mambo ya kilimo, na kwa ufupi tunashirikiana asilimia zote 100 pamoja na Wizara ya Kilimo. Lakini kwa mwaka huu ushiriki wetu wa maonesho tumejikita katika mambo tofauti kama kawaida yetu mazuri. Tuna mambo ya kilimo, tuna mambo ya mifugo, lakini vile vile tuna mambo ya ujasiriamali. Katika mambo ya kilimo tumekuwa na mashamba kama mawili makubwa ambayo hayo yatatoa elimu kwa wananchi pamoja na vijana wetu ambao tunawafundisha maisha. Kuna shamba moja ambalo hapa tulipo tunalita ni shamba mchanganyiko au integrated farm. Integrated farm maana yake tunafuga pamoja na kulima bila ya kuzuriana. Wanyama hawazuru mazao, lakini vile vile na mazao hayawazuru wanyama. Kwa kama tunavyoona hapa tuna mifugo ya kuku, kuku ambao wanatembea katika shamba, lakini shamba hili hili kuna mazao ya kilimo ambayo yamepandwa. Hakuna kinachozuriana. Kwa hiyo wananchi wajue tu kwamba hata uwe na shamba dogo utakuwa una uwezo wa kufuga pamoja na kulima kwa wakati mmoja. Sio kwamba una hofu kwamba nikifuga kuku mazao yangu yataliwa na kuku, lakini nikilima sipati mbolea. Mbolea ya kuku ambayo tumewaleta hapa inasaidia katika kulishia mazao ambayo tunayo, lakini vile vile hichi kipando ambacho tumekipanda humu ndani kinasaidia kwetu sisi binafsi pamoja na hao wanyama ambao tumewawekea katika mazingira haya. Lakini vile vile tuna shamba darasa ambalo hilo ni general, tumepanda vitu mbalimbali, tumepanda kuna miboga, mitungule na kadhalika. Pia tuna jengo letu kubwa ambalo kwa mwaka huu tumesema tuwafundishe wananchi, tuwatofautishe, wajue tofauti baina ya kilimo cha nje pamoja na kilimo cha ndani, yani greenhouse. Kwa hiyo katika nyanja za kilimo tuna vitu vitatu hivyo vikubwa, lakini tuna nasari ambazo tunatumia kwa kuzalishia miche ambayo ni hiyo ambayo tunataka kuifanya kuipanda katika mashamba yetu makubwa. Lakini kwa upande wa mifugo kama tunavyoona kwamba tuna mifugo ambayo ya kuku ambayo tumejengea katika integrated farm, lakini vile vile tuna mifugo ya samaki. Mwaka huu tumesema tuiongeze mambo kidogo, tumeongeza na mifugo ya kaa, wapo kaa tunao ambao mtawaona, Lakini tuna mifugo ya kamba pia nao tunao. Kama kawaida yetu tunao na kambare, tunao kama kawaida pamoja na wale samaki wa sato. Vile vile kutakuwa na samaki wa wale wa mapambo. Hiyo ni sekta ya mifugo. Lakini hapo hapo kwenye mifugo tutakuwa na ng'ombe ambao ni wa maziwa. Ingawaje ng'ombe wa maziwa anazalisha maziwa. Kwa katika maziwa hayo tutakuwa na mtindi, mtindi utakuwepo kwa kuonesha kwamba ng'ombe tunawatumiaje. Kwa hiyo wananchi waje Jeshi la Kujenga Uchumi, licha ya kwamba kuna mabalozi wao ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi ambao ni vijana, tunawafundisha ili kuwapa nao salamu, lakini wakija wenyewe wananchi itakuwa ni vizuri zaidi. Kitu cha kupewa ni tofauti na kile kitu cha kuchukua wewe. Kwa hiyo tunawaomba wananchi waje Jeshi la Kujenga Uchumi wajifunze na tuwaoneshe zile juhudi zetu ambazo tunazifanya katika maonesho pamoja na mambo mengine. Mheshimiwa Waziri kazungumza mengi, ingawaje katupointi Jeshi la Kujenga Uchumi kwa sababu jina letu ni Jeshi la Kujenga Uchumi, na yale maelezo yake ya kusema tunataka Zanzibar sasa iweze kujitegemea, ina maana ile ni kazi. Sisi mashamba tunayo makubwa tu, tunao uwezo wa kufanya hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri kwa maelezo yake kaieleza JKU, ingawaje si official, lakini kaizungumza kama ni agizo Jeshi la Kujenga Uchumi lifanye hivyo kama alivyotaka, kwamba Zanzibar sasa hivi iweze kujitegemea ki chakula. Kwa maelezo yake ni mpunga pamoja na mboga mboga. Kwa hiyo mabonde tunayo, uwezo tunao, JKU itahakikisha agizo la Mheshimiwa Waziri linafanikishwa. Nitumie nafasi hii kwa kumshukuru Mheshimiwa Waziri kuja kwake hapa katika eneo la maonesho na kutoa yale ambayo mazuri ambayo anataka tuyafanye katika eneo letu hili la maonesho la Nane Nane ya Nane Nane, na tuna furaha kubwa kwamba mgeni rasmi katika ufunguzi wa maonesho haya atakuwa ni rais wetu mpendwa Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi. Tutakuwa naye na yeye mwenyewe atafurahia. Kwa hiyo tunashukuru maonesho haya yatatoa fursa hasa kwa kina mama pamoja na vijana. Sisi kwa hayo tunao vijana wengi ambao tunawafundisha. Kwa hiyo fursa hii kaja nayo ndipo. Kwa hiyo jeshi kama jeshi linahakikisha kwamba fursa ya vijana itakuwepo, lakini ndani ya vijana kama alivyoeleza kwamba kuna wanawake na vijana. Wanawake tunao vijana, lakini tutaichukua na hii fursa pia kwa wanawake ambao sio vijana, ni watu wazima. Wote kwa pamoja tutaungana kwa pamoja na kuendesha gurudumu letu la uzalishaji kwa taifa, kwa manufaa ya taifa.
Mtazamaji, haya ni maonyesho ya 10 ambayo yanafanyika hapa Dole visiwani Zanzibar, lakini endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu.